Moses Mutente, ambapo kubwa kabisa ni kwamba timu ya Yanga imefanikiwa kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho FA baada ya kuichabanga mabao 3-1 Azam FC na kufanikiwa kutwaa ubingwa wa michuano hiyo na kuifanya timu hiyo kuongeza taji baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Mabingwa hao wa Tanzania bara wameendelea kutengeneza rekodi bora kabisa ya kucheza kandanda murua, ambapo katika mchezo wa leo nyota wa mchezo huo alionekana kuwa mshambuliaji wa kimataifa kutoka Burundi Amis Tambwe, ambaye alikwamisha mabao mawili, la kwanza akiweka wavuni kwa kichwa akiunganisha cross safi ya Juma Abdul. Hadi mapumziko Yanga walikuwa mbele kwa bao 1-0. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi ambapo Yanga ndiyo ilinufaika kwa kupata bao la pili likifungwa kwa mara nyingine na Tambwe. Azam FC baada ya kuona jahazi lao linazama ilifanya mabadiliko ya haraka kwa kumtoa John Bocco aliyempisha Didier Kavumbagu ambaye alibadilisha hali ya mchezo baada ambapo alichukua dakika chache tu kuipatia timu yake bao la kufutia machozi. Wakati Azam FC wakisaka bao la kusawazisha, Deus Kaseke aliwainua tena mashabiki wa Yanga baada ya kukwamisha mpira wavuni na kuifanya Yanga kupata ushindi mnono wa mabao 3-1.